Karibu mtazamaji katika kipindi cha Washoingtopn Bureau. Jina langu ni Mary Mgawe, na wiki hii waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson amefanya ziara kwa mara ya kwanza kabisa katika bara la Asia, huku kipaumbele ikiwa ni kujadili kuhusu uchokozi wa Korea Kaskazini. Ameondoka bila kwenda na waandishi wa habari. Wachambuzi wa mambo ya kisiasa na waandishi wenyewe wamezusha hofu wakisema kuwa Tillerson hapendi kuonekana kwenye vyombo vya habari. Mwenzangu Mwamoyo Hamza atatuarifu zaidi.
Waziri wa mambo ya nje Rex Tillerson alipokelewa vizuri na vyombo vya habari siku yake ya kwanza kazini hapo Februari 2.
Hi, I'm the new guy.
Lakini tangu wakati huo amekuwa akikwepa kabisa maswali ya waandishi wa habari. Uamuzi wake wa kuvunja taratibu za siku nyingi katika ziara ya kwanza barani Asia, wakati ambapo majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini ni habari kubwa, umezua maswali mengi.
Well, I can't give you chapter and verse on every single trip that secretaries of state have taken over the years, but my almost 40 years with the State Department, secretaries of state valued the press.
Kwa hakika siwezi kukupa kila mistari wa utaratibu katika safari zote za mawaziri wa nje, lakini katika miaka yangu 40 katika Wizara ya Mambo ya Nje, mawaziri wamekuwa wakithamini sana waandishi.
So they wanted them along for a whole variety of reasons.
Balozi wa zamani wa Marekani Laura Kennedy alisema kutokuwepo kwa waandishi katika ziara hiyo ni jambo la kusikitisha, hasa kwa sababu China ni moja ya nchi anazozitembelea Waziri Tillerson.
I think a particular opportunity when you're visiting a country like China that does not have a free press, when you don't have your own very vigorous free press along with you.
Nadhani ni fursa maalum unapokuwa unatembelea nchi kama China ambayo haina vyombo vya habari huru. Na kama huandamani na vyombo vyako vya habari ambavyo ni huru, inapeleka ujumbe mbaya katika kukuza umuhimu wa uhuru wa vyombo vya habari.
I think it sends, frankly, a bad signal in terms of promoting the values of a free press that is a core value of the United States.
Hilo ni jambo la msingi kwa Marekani.
Wiki iliyopita msemaji wa ikulu ya Marekani Sean Spicer alisema Tillerson alikuwa anachunga matumizi kwa kuchukua ndege ndogo katika safari hiyo ambayo haikuwa nafasi ya kubeba waandishi wa habari.
There is a press logistics component to make sure that No, we don't get involved in the logistics for every cabinet member's trip, but I know that they have been made aware of the concerns of some of your colleagues, and they are making accommodations in the future with respect to the size of the plane.
Hatujihusishi na mipango ya safari za kila waziri, lakini najua kuwa wamesikia malalamiko na watafanya mipango kwa siku zijazo kuhusu ukubwa wa ndege.
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani inasema Tillerson atafanya mkutano na waandishi wa habari atakaposimama Japan wakati wa ziara yake.
Katika taarifa nyingine hapa Washington DC ni kuhusu kupendekezwa kwa bajeti ya mwaka 2018 ambapo Rais wa Marekani Donald Trump amependekeza bajeti iongezwe katika majeshi yake, huku jeshi la majini likiwa ni miongoni mwao. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Carl Babb amepata fursa ya kutembelea manuari inayotumika katika vita, hasa vile vya kupambana na kundi la Islamic State, na Harrison Kamau hapa anatusimulia zaidi.
Hili ni jeshi la wanamaji la Marekani ambalo tumezoea kuona. Meli ya kijeshi ya kubeba ndege ya USS George H.W. Bush inalenga ngome ya Islamic State na kutawala baharini. Admiral Kenneth Whitshed ni kamanda wa kikosi kwenye meli hii.
No shortages for us. We've been loading weapons aboard.
Hatuna upungufu, tumekuwa tukiongeza silaha kwenye meli.
We've gone through two periods right now where we've loaded extra weapons on board. We've loaded plenty of fuel.
Tumepitia vipindi viwili vya kupakia silaha zaidi kwenye meli.
Our parts are coming out in a steady fashion. I've not seen any readiness shortfalls for this.
Tumejaza mafuta mengi. Mambo yote yanakwenda sawa. Sijaona hali yoyote ya kupungukiwa na matayarisho.
Lakini kuna suala lingine kuhusu meli hii. Kabla ya meli hiyo ya USS Bush kutumwa baharini, ilichukua muda wa zaidi ya mwaka na nusu zaidi kuliko ilivyotarajiwa ikifanyiwa ukarabati. Matokeo yake, licha ya jeshi la wanamaji kumiliki meli 10 za kivita zilizokamilika, hakuna hata moja iliyotumwa Mashariki ya Kati kwa karibu miezi miwili. Jeshi la wanamaji linahitaji fedha zaidi kuweka ukarabati meli zilizopo pamoja na kuongeza silaha na vifaa muhimu. Baadhi ya vifaa muhimu zinazohitajika ni takriban ndege 25 zaidi za kivita aina ya F-18. Utawala wa Trump umetoa mapendekezo ya bajeti wiki hii inayoweza kuongeza fedha za matumizi ya ulinzi kwa kiasi cha dola bilioni 54, idadi kubwa ikielezewa kwenye jeshi la wanamaji.
Tutalipatia jeshi letu vifaa vinavyohitajika kuzuia vita na ikihitajika kukabiliana kwenye vita. Basi kitu kimoja kitafanyika, ushindi.
Hiyo ina maana kuwa pendekezo la kuongeza misaada linahitaji hata fedha zaidi katika siku zijazo.
Kushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha Washoingtopn Bureau. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea makala haya, na kusihi tuonane tena wiki ijayo. Asante.